Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Rafiki yangu, unapoendelea kusikiliza leo, nataka nikufundishe jambo ambalo litaweza kukusaidia ili uweze kuelewa vizuri Mungu unayemtumikia ni yupi na anawezaje kukusaidia. Tunamhitaji kwanza Yesu Kristo kwenye maisha yetu. Kwa nini tunamhitaji? Na Yesu Kristo ni nani? Alitoka wapi? Anawezaje kutusaidia? Na yeye ni nani kwenye ufalme wa mbinguni? Kwanza lazima tujue kwenye ufalme wa mbinguni yuko Mungu mmoja, lakini yule Mungu mmoja amegawanyika au ana nafsi kuu tatu au yupo kwenye utendaji wa aina tatu. Kuna Baba, kuna Mwana na Roho Mtakatifu. Na Mungu Baba yeye ni mwanzo wa kila kitu, lakini yuko Mungu Roho Mtakatifu, yeye ameumba kila kitu, yani amefanya kitu kutokea au ametengeneza vitu au ameumba vitu. Lakini Mungu Mwana ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, yeye anamiliki kama mtawala na kama Bwana wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, maana yeye ndo neno. Mungu alipokuwa anaumba dunia, ukisoma Mwanzo 1:1 mpaka 5, alipotamka yeye alikuwepo Baba ambaye ni mwanzo wa kila kitu. Akatamka, hilo likawa ni neno la Kristo ambaye ni mmiliki wa kila kitu. Alafu alienda kutengeneza vitu ni Roho Mtakatifu, yaani Roho wake, maana Roho ni muumbaji. Na tukiangalia, tukipata hiyo elimu, tunaona Mungu Baba yeye ni nafsi. Ina maana nafsi huwa inajumuisha vitu vitatu: akili, maamuzi na hisia. Kwa hiyo kila chochote kinachotokea kwenye maisha ya mwanadamu kwanza lazima kitokane aidha na hisia, na akili au na maamuzi. Kwa hiyo ndo chanzo cha vitu vyote. Baada ya hapo sasa roho inakuja kuumba. Ina maana ile roho yako itapokea maelekezo ya nafsi. Ina maana itengeneze kitu kulingana na nafsi yako. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kumbe roho inatengeneza au inaleta matokeo ya kile ambacho kimetoka kwenye nafsi ambayo ni Baba. Baada ya hapo, ina maana mwili unapokea kile kitu inakimiliki. Kwa hiyo Yesu Kristo anamiliki. Ndio maana ukiwaza mabaya, roho yako inatengeneza baya au inatengeneza kitu hatari, na kile kitu kinakuja kumilikiwa na mwili. Kwa hiyo mwili ni Yesu Kristo, roho ni Roho Mtakatifu, alafu nafsi ni Baba. Kwa hiyo nafsi ni chanzo cha kila kitu ambaye ni Baba, chanzo cha mawazo, chanzo cha hisia, chanzo cha maamuzi. Alafu yale maamuzi yanakuja kwenye roho, inatengeneza kitu kulingana na nafsi yako. Ndio maana ukiwaza mabaya, unashangaa roho yako inatengeneza mabaya, na yale mabaya yanakuja kumilikiwa kwenye mwili wako. Na ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo kwenye Mwanzo 1 26 mpaka 27 anakwambia na tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Kwa hiyo Mungu kusema amuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu, ina maana Mungu alimuumba mwanadamu akiwa na nafsi ambayo ni Baba, ufahamu, akiwa na roho ambayo ni Roho Mtakatifu, lakini akiwa na mwili ambaye ni Yesu Kristo. Ndio maana miili yetu au kwenye ufalme wa Mungu, mtu pekee ambaye ana umbo kama la mwanadamu ni Yesu Kristo pekee. Ila Baba, ukifuatilia kwenye kitabu cha Ufunuo 1:1 mpaka 11, yeye ana mfumo wa mithili ya jiwe la yasipi na akiki. Kwa hiyo yeye hana umbo la mwanadamu. Kwa hiyo yeye ni ufahamu, yeye nafsi. Ndio maana mbele yake kuna roho saba za Mungu ambazo zile zimeingizwa ndani ya Yesu Kristo, ambazo hizo ndo zinazomuongoza, zinaongoza roho wa Yesu Kristo, zinaongoza Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapompokea Kristo, ina maana tunapokea nafsi ya Baba, tunapokea Roho Mtakatifu na tunapokea mwili wa Kristo. Sasa tunampokeaje Yesu Kristo? Ni pale tunapolipokea neno lake tukaliamini, kwa sababu mwili ni jina, jina ni neno.
Kwa hiyo ndani ya jina lake au ndani ya neno lake au ndani ya mwili wake kuna roho wake ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndio maana kila neno unalolitamka ndani yake kuna roho. Roho ile inaenda kutengeneza kitu. Kwa mfano nikisema kiti, ina maana ni neno, lakini ndani yake kuna kitu kimetengenezwa ambacho ni picha halisi ya kiti. Na kilichonifanya nitamke au nifikiri hicho kitu, ina maana ni nafsi, ni fahamu ambaye ni Baba. Kwa hiyo mwanadamu amekamilika akiwa na sura na mfano halisi wa Mungu. Una sura ya muonekano wa mwanadamu ambaye ni Yesu Kristo, lakini una mfano wa Baba ukiwa na roho wa Baba na ufahamu wa Baba. Ndio maana Yesu Kristo alipokuwa anaumbwa, soma kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 31 mpaka wa 35, kitu cha ajabu kilitokea. Tunaona kwanza Roho alichukua mwili akaja akakaa ndani ya Mariamu. Na alipokaa ndani ya Mariamu akiwa ni matokeo ya Roho Mtakatifu aliyeingia ndani yake, alafu na nguvu ya Baba kutoka juu ikamfunika kama uvuli. Kwa hiyo aliyezaliwa akawa na sura na mfano wa Mungu. Sasa kwa sababu amezaliwa duniani na ana mwili wa uharibifu, ndo maana kupitia Roho Mtakatifu aliye ndani yake na nguvu za Baba, baada ya kumaliza kazi yake Yesu Kristo, ikabidi afe ili mwili ule wa kibinadamu unaoharibika uondoke, alafu akafufuka kwenye mwili usioharibika, akaweza kupaa mbinguni. Na alivyoweza kupaa mbinguni, ya maana akakaa kwenye mkono wa kuume wa Baba, na amekaa kule kwenye mkono wa kuume wa Baba. Kwa hiyo kupitia neno lake au kupitia jina lake, Baba akatuma Roho wake ambaye ni asiyeharibika. Kwa hiyo yuko ndani yetu, na yule roho yake ndo inayotupa taarifa zote za Bwana Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 16 anakwambia atatoa katika yaliyo yangu Roho Mtakatifu ambaye nimewatumia kama msaidizi, au Baba amempeleka kwa jina langu au kwa neno langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote, na hata mambo yajaye atawapasha habari zake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kutufundisha yote ambayo Bwana angetufundisha kimwili. Anatukumbusha yote ambayo Bwana angetufundisha kimwili. Ndio maana unapokuwa na Roho Mtakatifu unaweza kuwa usimuone kwa mwili, kwa damu na nyama, lakini mwilini unamsikia. Unaweza kusikia na kuongoza, unaweza kusikia hali yake ndani ya mwili wako unapoomba au unapotaka kufanya maamuzi au unapopewa kiu ya kusoma neno au unapopewa hatia ya dhambi au unapoamshwa usiku uombe, unapotaka kufanya uzembe kwenye maisha yako. Kwa kuna vitu vinakuwa vinatokea. Kwa huo ndo mfumo wa Mungu mwenyewe katika maisha yake. Ndio maana ukisoma Yohana 1:1 mpaka 12 anakuambia hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu. Kwa hiyo huyo neno Yesu Kristo alitoka kwa Baba. Unaona? Lakini anasemaje? Vitu vyote vilitoka kwa huyo. Ina maana kupitia neno lake kila kitu kiliumbwa. Lakini aliyetoa maelekezo ni Baba kupitia akili, kupitia nafsi, kupitia hisia, kupitia akili. Alafu Roho wa Mungu akatengeneza. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo pale Mwanzo 1:1 mpaka 5, anakuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho wa Mungu alitulia juu ya vilindi vya maji. Alafu ilikuwa ni giza. Alafu Mungu akasema na iwe nuru. Mungu alitoa wazo Baba, alafu lile wazo lilipotolewa, neno lile likaja ambaye ni Yesu Kristo, alafu likaruhusu Roho yule akatengeneza kitu kikawa. Kwa hiyo kwenye uumbaji na kwenye maisha na kwenye utendaji wa kitu chochote, ina maana Mungu anahusika, Mungu Baba, Mwana na Roho. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 7 wa kwanza mpaka wa 11 wa 12, tunaona kitu cha ajabu sana. Tunachokiona, tunaona kumbe huduma ya mwili wa Kristo au ya Kristo ni Yesu Kristo anatupa. Ina maana neno lake linatupa. Lakini ufunuo na vipawa vya Roho Mtakatifu, yani utendaji, anakuja Roho Mtakatifu. Lakini kazi zote anazifanya nani? Mungu. Ina maana wote wanashirikiana katika kufanya kazi, Baba, Mwana na Roho. Baba analeta wazo, au tunapoongea, ina maana wazo letu tunachohitaji, ina maana ni Baba anatuongoza. Alafu lile neno tutakalolitoa, ina maana ni Yesu Kristo kulingana na neno lake. Alafu atakayefanya kitu kitokee ni Roho Mtakatifu, ina maana ni Roho wa Baba Au Roho wa Kristo. Haya mambo ukianza kuyajua, ukatembea kwenye ufunuo huu, utaanza kujua kuna umuhimu wa kutembea na nguvu ya Mungu, kuna umuhimu wa kumjua Mungu. Ndio maana Yeremia 33:3 anakwambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Sasa huwezi ukamuita mtu usiyemjua vizuri. Sasa soma kitabu cha Ufunuo 4:1 mpaka 11 na Ufunuo 1:9 mpaka 20, utaweza kumjua vizuri. Na soma kitabu cha Yohana sura ya 14 na 16 ili uweze kujua vizuri Roho Mtakatifu, ili uweze kujua vizuri Yesu Kristo, ili uweze kujua Baba yetu wa mbinguni. Na ukishajua hayo, ina maana unamhitaji umjue Yesu Kristo, kwa sababu ndo njia, kweli na uzima. Na ukishamjua Yesu Kristo, yani ukishalijua neno lake vizuri ukalifanyia kazi, Roho Mtakatifu ataingia ndani yako, utabatizwa kwa Roho Mtakatifu au utapewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu sasa ataanza kukufunulia mambo mengi na atakuwa ni muhuri mpaka siku yako ya ukombozi, siku mwana wa Adamu anashuka kwa ajili ya ukombozi, au siku wewe unaondoka duniani kimwili ili uzaliwe kiroho. Ngoja nikwambie, miili hii haitoishi milele ya kimwili hii, ila tutakuja tuishi rohoni kwenye ulimwengu wa roho na Bwana Yesu Kristo hapa duniani. Ndio maana tunaona Yesu mwenyewe alikuwa na mwili wa damu na nyama ambao una nafsi ya kibinadamu ya kidunia. Kwa hiyo akaja ikaharibika ule mwili, akazaliwa kwenye utukufu. Na sisi ndivyo hivyo hivyo, roho yule yule aliyembadilisha Yesu yuko ndani yetu. Kwa na sisi tukitembea katika mema tutakuja tubadilishwe. Ndio maana mtu anayeondoka hapa duniani akiwa na roho wa Kristo, huyo hajafa, anaishi milele. Lakini yule anayeondoka ana dhambi, huyo anaenda kuzimu, mwisho wa mwisho roho yake inakuja kuteketea kwa moto na nafsi yake. Kwa hiyo jitahidi kubadilika, jitahidi kumpenda Kristo, jitahidi kujua siri hii. Na siri hii ni nzuri sana ili uweze kujua kwamba Yesu Kristo anaishi kwenye ulimwengu wa roho, kwa na sisi ni roho, kwa hiyo tutakuja kuishi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa tunapotenda mema, miili yetu isitupeleke kwenye mabaya, nafsi zetu za kidunia zisitupeleke kwenye mabaya, tukaruhusu roho wa Mungu au neno la Kristo na Roho Mtakatifu atuongoze na nafsi ya Baba, tutaweza kushinda na kuwa watu tusiozuilika, na mwisho wa mwisho tutaurithi ufalme wa mbinguni na tutakuja kuishi kwenye ulimwengu wa roho na Bwana Yesu Kristo na Baba na Roho Mtakatifu. Nawapenda. Thank you for watching.